Naam, tunaendelea kukupa taarifa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Kala TV, lakini kama hauja subscribe mimi nakukumbusha mshikaji wako wa nguvu kabisa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, na kukumbusha tu bofya kitufe cha subscribe kisha turn on notification ili usipitwe na taarifa zozote ambazo tunapakia kwenye channel yetu, iwe za michezo, burudani na nyingine nyingi ambazo tunapakia kupitia channel yetu. Sasa leo nakufahamisha kwamba kesho tarehe 30 kinaenda kushuhudiwa kitu kikubwa sana, na hii kwenye mechi sasa hivi. Hata juzi Manara amezungumza kwamba dabi sasa hivi ni Yanga na Azam. Amemaanisha nini sisi hatujui, lakini nikwambie tu kwamba Nabi amewapa maagizo maalum Aucho pamoja na Bangala kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Azam. Sasa nakufahamisha tu kwamba kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi kweli anazitaka pointi 3 za Azam FC baada ya kuwataka viungo wake Khalid Aucho na Yannick Bangala kupiga pasi nyingi za haraka kwenda goli la wapinzani. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Sasa akizungumza na Sports Extra kwa niaba ya kocha Nabi, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze, na mnukuu, amesema wao benchi la ufundi wanataka kuona timu inacheza soka la kisasa la pasi nyingi kwa lengo la kuwapa burudani mashabiki wao. Kaze amesema kuwa anafurahi kuona timu yao ikiendelea kupata matokeo mazuri ya ushindi huku akiwazuia wachezaji wake kubutua mipira katika michezo yao. Sasa ameongeza kuwa kwa benchi lao la ufundi likiwa linaendelea kutengeneza muunganiko, wanataka kuona viungo Aucho, Bangala na Faisal Salum Feitoto wakitimiza majukumu yao ya kucheza timu na kupiga pasi za uhakika na kuzaa mabao. Katika michezo ambayo tumecheza, na mnukuu sasa, katika michezo ambayo tumecheza ya ligi, timu imeonekana ikitengeneza nafasi nyingi za kufunga. Pongezi nyingi ziende kwa viungo ambao wanatimiza vyema majukumu yao. Kilichobaki hivi sasa ni kuona viungo wakitulia na wakituliza mashambulizi kwa kupiga pasi nyingi za haraka huku wakiendelea kushambulia goli la wapinzani katika mchezo ujao, hasa ukiwemo mchezo dhidi yetu na Azam. Huyo ni kocha Kaze. Mchezo wetu dhidi ya Azam sio mdogo, ni mkubwa kutokana na ubora wa timu yao, lakini kikubwa kama makocha tunataka kuona wachezaji wetu wanafanyia kazi mafunzo na maelekezo yetu tuliyokuwa tunaendelea kuwapa. Amesema hayo Kaze. Mpaka sasa Young Africa tayari wana pointi 9 kibindoni, wakishinda mechi zote tatu ambazo zimechezwa, wakicheza na Geita Gold, wakicheza pia na Kagera Sugar pamoja na KMC vijana kutoka Kinondoni, lakini hatimaye walipigwa 2-0 katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Kwa hiyo Jumamosi hii wanataraji kucheza na Azam. Nini kitajiri? Basi tafadhali endelea kufuatilia Kala TV, nitakuwa nikikufahamisha kuhusiana na updates mbalimbali, ikiwemo makocha wanazungumza nini, wachezaji, lakini pia kuelekea mchezo huo, naamini chochote kitu kitasemwa. Kwa hiyo tafadhali subscribe Kala TV ili tuwe sambamba kwa yote ambayo yanajiri. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.